Leo tuna wanawake wengi tu hawajiheshimu kabisa. Nimeona clip moja ikitembea, moja ya ndoa imefungwa siku za karibuni hapa. Oh, ni shida. Unawaza kama huyu mtu alilelewa na mama yupi? Aliishi kwenye mazingira gani? Wazazi wake wanaonaje? Mkwewe anatafsiri vipi? Unawaza hayo mambo, unajaribu kuwaza kwamba huyu naye amelelewa, akaleleka na akaaminiwa kwamba anaweza akawa mke wa mtu, akaaminiwa kwamba anaweza akatunza familia kwa mazingira haya, na mtoto atakayetoka kwenye kizazi hiki atakuwa ni wa aina gani, na mjukuu atakayetokea huko atakuwa ni wa aina gani? Maana uzao wa nyoka unabaki kuwa ni uzao wa nyoka. Sasa ukiyawaza hayo yote unaona giza, huoni nuru. Kwa unakuta ni kizazi ambacho kinafutika kwenye uso wa Mungu. Na maandiko yako wazi anasema kikaja kizazi kisichomjua Mungu. Tafsiri yake kulikuwa na kizazi kinamjua Mungu, kikatembea kwenye line ya Mungu. Alafu kuna watu wakaja hapo katikati wakazalisha kitu kingine. Anasema kikaja kizazi kisichomjua Mungu. Mungu hajulikani kwao. Nabarikiwa na wale wazee wa imani. Sasa mimi ni Mungu wa baba yako. Alafu wanapozungumza wanasema wewe ulikuwa Mungu wa baba zetu Ibrahim, Isaka na Yakobo. Wanafanya reference. Hawa ni watu ambao walitafuta Mungu, akatembea na Mungu kwa uaminifu, alafu Mungu akajitambulisha kwao kwa namna ya kipekee. Alafu wamekuja watoto pia wanajitambulisha kwamba wewe kama ulivyosema na Mungu wa baba zetu. Ifike mahali mtoto aseme kama ulivyotembea na mama yangu, ninaomba unionekanie.